Swadakta mpenzi mtazamaji, sasa ni saa 2 saa zetu za taarifa za Undugu Matukio na kukaribisha, lakini mwanzo ni vidokezo. Wakazi wa eneo la Ang'ata Barikoi washikilia msimamo kuwa hawataondoka katika ardhi hiyo.
With a land grabber mwenye anataka kuchukua shamba, sijui aende afanyie nini, sijui anataka kupanda miwa. Hii shamba ni yetu. Kama mnataka kupea sisi title, pea sisi. Kama hamutaki, tutaishi venye iko.
Msemaji wa serikali Dr. Isaac Mwaura apuuzilia mbali makala ya upekuzi ya Blood Parliament.
Parliament being burnt, but they don't show who is doing it. They seem to minimize the various, the vandalization that happened in Parliament. And going forward, because we cannot have a country that also is led through anarchy.
Idara ya usalama yaanza kukagua makanisa ambayo hayajasajiliwa Nyanza,
We are going to do a serious crackdown on all unregistered churches. And maybe for the members of the public who will be able to watch this, I want this information to go out there. We are not going to tolerate radicalization in this society.
na wito watolewa kwa viongozi katika jamii kuhamasisha umma kuhusu magonjwa ya kiakili.
Mental health is illness. It is a disease. So should you have signs and symptoms of the same, please present yourself to a qualified or a skilled human resources for health so that you are treated.
Jina langu ni Caro Christopher na ninaye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili ambao ni wa lugha ya ishara. Mtazamaji, unaweza kuzungumza nasi kupitia nambari ya simu 0782705705. Pia tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook Undugu TV Kenya. Karibu kwenye taarifa hizi za Undugu Matukio, na niruhusu nianze na taarifa ambayo tumeipa kipaumbele siku ya leo, ambapo mbunge wa Emurua Dikirr Ng'eno amesimama kidete na kusema kuwa jamii inayoishi katika eneo la Ang'ata Barikoi hawataondoka katika ardhi ya zaidi ya ekari 6,000 baada ya vurugu kuzuka hapo jana, huku watu 6 wakiuawa na maafisa wa polisi. Seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot akisema kuwa ni lazima waliohusika na mauaji kuchukuliwa hatua za kisheria. Aidha, Inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja amebaini kuwa uchunguzi umeanzishwa na yeyote aliyehusika atabeba msalaba wake mwenyewe. Frederick Wambua na taarifa hiyo.
Hali ya taharuki ilitokea hapo jana katika eneo la Ang'ata Barikoi, kaunti ya Narok, wananchi takriban watano wakiuawa na maafisa wa polisi wengine wakipata majeraha makali kutokana na utata wa ardhi. Leo hii viongozi mbalimbali akiwemo inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja wamefanya mkutano wa hadhara kutafuta suluhu mwafaka, ila mbunge wa Emurua Dikirr Ng'eno akisema kuwa shamba hilo linamilikiwa na wakazi wa eneo hilo na wala hawatatoka kamwe.
An issue with a land grabber mwenye anataka kuchukua shamba, sijui aende afanyie nini, sijui anataka kupanda miwa. Hii shamba ni yetu. Kama mnataka kupea sisi title, pea sisi. Kama hamutaki, tutaishi venye iko. Ambia sisi wale watu ambao walidefy court order watafanyiwa nini?
Seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot akisema kuwa ni jambo la kuhuzunisha kuwa maafisa wa polisi waliopiga wananchi risasi bado hawajachukuliwa hatua kali za kisheria na sio kana kwamba hawajulikani.
People cannot rest easy. Justice, yani ndio roho ya hai watu. Unajua huwezi kurudisha maisha. There is nothing that can be done that will cause the pain that is in the family and the hearts of these people to go away. But at least to make them feel some sense of justice, action must be taken and swift action immediately. Tunataka by the time tunakuja kufanya mazishi, hiyo watu tuambiwe wameshafika kotini. Ndio sasa angalau tunasikia kitu inaendelea. Na hatutaki tena ile ukora ya kotini. Our judiciary is also becoming notorious. Kwa hizi cases za extrajudicial killing, mtu akistakiwa inaishia hapo.
Aidha, inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja amedokezea kuwa wote waliohusika kuzua vurugu na kuwaua wananchi watachukuliwa hatua kali za kisheria na kila mmoja atabeba msalaba wake, ila wakihamasisha amani.
Tayari nimesababisha investigation kubwa kufanyika hapa, na IPOA pia wako hapa kuona ya kwamba kama kuna polisi yote ile ambao wamefanya maneno mimi nimesikia hapa, IPOA wako hapa kama oversight ya polisi. Polisi yote ambao ameoperate outside the law anabeba msalaba yake. Tuko pamoja? Anabeba msalaba yake. Mtu yoyote ambao amefanya kazi kinyume ya sheria atabeba msalaba yake. Ndio sababu mimi niko na watu wale niko na wao hapa, investigations itaendelea.
Awali viongozi wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka walikashifu tukio hilo wakisema kuwa matukio haya yameendelea kutokea mara kwa mara, serikali kutumia nguvu zaidi na hasa baada ya serikali ya Rais Ruto kuchukua usukani mwaka 2022. Kalonzo akisema kuwa matukio hayo yanahusiana na yaliyotokea katika eneo la Mavoko, Nairobi, Ndabibi, ambapo mamia ya wakazi walifurushwa makwao, akiweka wazi kuwa yanaendana kinyume na haki za kibinadamu na hawana budi kuripoti katika mahakama ya ICC. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Na tukisonga mbele ni kwamba baada ya makala maalum ya shirika la BBC kufichua maafisa wa polisi walioangamiza vijana watatu waliokuwa wanaandamana wakipinga mswada wa fedha bungeni, serikali imepuuzilia mbali makala hayo kwamba yanaegemea upande mmoja. Kulingana na msemaji wa serikali Isaac Mwaura, serikali haikupewa nafasi ya kueleza baadhi ya madai yaliyoelekezwa kwa baadhi ya asasi za usalama. Victor Kayanda na taarifa hiyo.
Ni makala maalum kwa jina Blood Parliament iliyofichua kwa mara ya kwanza maafisa wanaoaminika kuwaua vijana watatu wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwezi Juni mwaka uliopita. Maafisa hao ni John Kaboe ambaye katika makala hayo anasikika akitoa maagizo kwa wenzake, na dakika chache baadaye afisa mmoja anaonekana akitekeleza agizo hilo. Matokeo yake yakiwa vifo vya Erikson Mutisia na David Chege. Afisa mwingine aliyefichuliwa ni huyu anayeonekana amevalia mavazi rasmi ya kijeshi. Baada ya uchunguzi wa picha zaidi ya 5,000, afisa huyo anapatikana akimfyatulia Eric Shienyi risasi kichwani na kumwangamiza papo hapo. Ijapokuwa makala hayo yaliweka wazi kuwa maafisa wakuu serikalini walidinda kuzungumza walipotakiwa, serikali kupitia kwa msemaji wake Isaac Mwaura imejitenga na kauli hiyo.
Who did the documentary should have sought a government opinion on the same so that they can be fair and balanced, and so that we can have a proper story that also shows the two sides of the situation.
Na japo Mwaura anasikitikia mauaji ya waliopoteza maisha yao kinyama, anasema serikali ilipaswa kupewa nafasi angaa kuzungumzia madai yaliyoelekezewa baadhi ya asasi za usalama.
For example, they show a parliament being burnt, but they don't show who is doing it. They seem to minimize the various, the vandalization that happened in parliament. And going forward, because we cannot have a country that also is led through anarchy.
Baada ya makala hayo, watetezi wa haki za kibinadamu wameendeleza shutuma dhidi ya serikali kuhusu mauaji hayo.
Mpaka wa leo mambo yako wazi, majenzi waliuawa, waliuliwa, walikufa, wengine wamepotezwa. Inaonyeshwa dunia nzima, na hatuoni serikali ya Kenya ikitikika, hatuoni wakishtuka.
Wito wetu ni kwamba serikali ya Kenya, it needs to review the powers that have been given to the IPOA. Hatuwezi kusema kwamba IPOA ni independent, yet they cannot arrest these people. You cannot tell someone who is independent, who does not have a weapon, who does not have even a handcuff, to go and arrest someone who has a weapon, who is above them. Who will arrest the KDF?
Ma-Gen Z, wakati ndio sasa, kwa sababu ile documentary ya Blood Parliament imeonyesha dhahiri kwamba hatuna viongozi, hatuna watetezi. Kwa hiyo lazima tuamke, tusimame kidete kama Wakenya.
Pale ambapo panakoseka, tuamke, tuingie barabarani, tuitishe haki zetu zaidi na zaidi.
Haya yanajiri huku ikibainika kuwa maonyesho ya makala hayo kwa umma yalisitishwa kutokana na shinikizo kutoka kwa serikali. Victor Kayanda, Undugu TV.
Na tukiangazia taarifa ambayo inahuzunisha ni kwamba watu watano wameuawa katika eneo la kujimba mawe kaunti ya Mandera na watu wanaoaminika kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab. Wahalifu wale wanaaminika waliwavamia watu wale baada ya kufika katika eneo lao la kufanyia kazi mwendo wa saa 1 asubuhi. Watu 25 walifanikiwa kupotea huku wengine wawili wakiendelea kuuguza majeraha. Na tukisonga mbele ni kwamba mratibu wa mkoa wa Nyanza Florence Moroa amebaini kuwa maafisa wa polisi maeneo hayo wameanza juhudi za kukomesha itikadi potovu katika juhudi za kumaliza misimamo mikali ya kidini inayowaumiza waumini. Moroa akishikilia kuwa juhudi ambazo wameanza za kukagua makanisa ambayo hayajasajiliwa haitasaza kanisa lolote na hasa yanayoendesha imani potovu. Mwanahabari wetu Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Baada ya kanisa la St. Joseph Missions Messiah katika eneo la Rongo, kaunti ya Migori, kuwa kati ya makanisa ambayo yanamulikwa na serikali kwa kuendeleza itikadi potovu, sasa maafisa wa polisi Nyanza wakiongozwa na kamishna wa mkoa huo Florence Moroa wameendeleza juhudi za kufunga makanisa yote ambayo hayajasajiliwa katika juhudi za kuhakikisha kuwa itikadi potovu zinakomeshwa.
We are going to do a serious crackdown on all unregistered churches. And maybe for the members of the public who will be able to watch this, I want this information to go out there. We are not going to tolerate radicalization in this society, and all people who are operating churches must make sure that they are registered.
Akizungumza wakati alizuru katika kanisa hili la St. Joseph Missions, Florence alidokeza kuwa tayari maafisa wa polisi wameanza uchunguzi wa kanisa hilo, huku akiwataka wakazi wa maeneo hayo kujitokeza na kuwasaidia maafisa wa polisi kufanikisha uchunguzi ule.
Regional security team to also ascertain for ourselves the incidences that have been taking place at that church. And after that, we were able to speak to the members of the public and also visited this Rongo police station to just interact with some members of the church. It is always very important for all of us to take charge of these happenings which are happening in our society, because police stations, chiefs and whoever, sorry, police officers cannot be in every place. So information that you've just shared is very crucial to gather from the people of Opapo is also very important, and we are going to act on it.
Aidha, alitoa onyo kali kwa wote wanaoendeleza itikadi potovu na haswa maafisa wa serikali wanaoshirikiana na makanisa haya kuwa iwapo watapatikana basi sheria itachukua mkondo wake.
If you have any officers, government officers who are colluding with people who are breaking the law, then it's very unfortunate because they are doing what they are not supposed to be doing, and we are also going to crack down.
Hatua hii ya mkoa wa Nyanza imejia baada ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kutangaza kuwa serikali itafanya kila iwezalo kukomesha itikadi hizi potovu.
We have to find legal framework yenye itasaidia makanisa to be regulated and also for government to play a role. So mtusaidie kama churches and religious institutions to support us to deal with this religious extremism, cults and occults that are operating in the name of God, and they are torturing the people of Kenya. I will stand firm and we will stand firm. We can be accused of anything else, but we better be accused and save lives than to sit here saying that we are protecting freedom of religion at the expense of lives of the people of Kenya.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Dakika 15 baada ya saa 2, mpenzi mtazamaji, nachukua pumziko fupi na nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, kwa hivyo usicheze mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo SACCO yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, makala hewani ni Undugu Matukio, na tukisonga mbele ni kwamba aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i na mawaziri wa hapo awali Justin Muturi na Mithika Linturi wamefanya mkutano na viongozi wa upinzani wakiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kulingana na taarifa walioitoa katika mitandao yao ya kijamii ni kwamba Gachagua na kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka wamewakaribisha viongozi hao katika upinzani, wakiongeza kuwa muungano huo ndio utakao wakomboa Wakenya. Tazama.
When I was here. Yes. No, I was yesterday. You know, I talked to him. He tells me that you are not available. He's here. I found him. You see people knew we are
Taarifa nyingine ni kwamba wito umetolewa kwa serikali ya kitaifa kuwafidia wakazi wa eneo la East Africa Portland Mavoko waliobomolewa nyumba zao na kupoteza mali na mashamba kufuatia ubomozi ulioendelezwa na serikali mwaka uliopita. Viongozi hao wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Machakos Agnes Kavindu Muthama walisema ubomozi huo ulifanywa kinyume cha sheria na ungefaa kutekelezwa. Walizungumza haya katika hafla ya mazishi ya kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Machakos.
County, but also because I'm also
Tunakataa na tunakuuliza Mheshimiwa Rais, mimi kama seneta wa Machakos nitaendelea kuongea kuhusu Mavoko, na ni lazima uheshimu wewe mwenyewe ndio na sisi tuendelee kukuheshimu. Kwa nini watu wanabomolewa, wengine wanalala nje na kuna mvua, wako na familia, wako na watoto? Mheshimiwa Rais, hii haifai, haifai kabisa. Na tunasema mashamba ya Machakos, hata sisi tunatoa kodi kama watu wale wengine na tutetewe.
Inafaa kwamba kabla ubomozi ufanywe, uchunguzi ufanye kwanza na tubainishe nani mwenye nyumba ya ukweli, na wale ambao ni victims ambao wamejenga kwa zile manyumba, kukuwe na process ama program ya kuwa compensate na kuwahamisha mahali mpya. Kwa hivyo the position of the county government has not changed.
And we continue to petition national government and also East African Portland kuhakikisha kwamba, because county government through our Ministry of Gender and Social Welfare tuko na list ya wale watu wenye walikuwa affected na hiyo demolition. Tuna demand kwamba from national government and the Ministry of and the company ya East African Portland waweze kufanya ridhia ama compensation ya wale wote ambaye demolition iliwa affect, na pia waweze kupewa shamba badala, manake ile shamba tuna claim kwamba ni ya watu wetu wa Machakos.
Naam, kongamano la ugatuzi wa mwaka wa 2025 litaandaliwa katika kaunti ya Homa Bay. Naibu mwenyekiti wa muungano wa magavana Mutahi Kahiga akisema kuwa wameweka matayarisho kabambe huku wakialika wafanyabiashara na vijana kuchangia katika mdahalo wa ugatuzi kuibua masuala yao. Aidha, wamedokezea kuwa Rais William Ruto, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na naibu rais Profesa Kithure Kindiki watahudhuria.
Encourage stakeholders to continue applying to host side events to ensure engagement in critical discussions during the DevCon 2025. On pre-conference public engagements, recognizing the critical voice of Mwananchi, we have commenced the preparations for a devolution sensitization week, which is scheduled at the end of June 2025. In collaboration with Homa Bay County, this initiative will be concluded by the chairperson of the Council of Governors delivering the State of Devolution Address 2025. Our chief guest for the three conference days have confirmed attendance. Day one will be graced by His Excellency Dr. William Ruto, the President of the Republic of Kenya. Day two will be graced by His Excellency the Honorable Raila Amolo Odinga, the former Prime Minister, and day three will be graced by His Excellency Professor Kithure Kindiki, the Deputy President of the Republic of Kenya. As we have also engaged the Homa Bay business community to explore trade opportunities and emphasize their critical role in success of the Devolution Conference. The community committed to delivering exceptional services to all participants and agreed to maintain standard market pricing for goods and services.
The Devolution Conference is not just about the country convening in Homa Bay, but also about the people of Homa Bay feeling the impact, especially economically, of this conference. And this is why the business community become an integral part of the Devolution Conference. This Devolution Conference is also about inclusion. It's about equity, and we are happy that our young people will be having an opportunity to be part and parcel of the conversation of where devolution is and where they want devolution to go.
Na tukiangazia taarifa inayohusiana na afya ni kwamba katibu wa afya Mary Muthoni ametoa wito kwa viongozi katika jamii kushirikiana katika kuhamasisha umma kuhusu afya ya akili. Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga, Muthoni amebaini kuwa matumizi ya dawa za kulevya yanachangia pakubwa katika magonjwa ya kiakili, akiwataka wananchi kushirikiana na serikali katika kukabiliana na dawa hizo. Mwanahabari wetu James Mwangi anaarifu.
Magonjwa ya kiakili yanapoonekana kuongezeka nchini,
That unites us in worship.
Katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni amedokeza kuwa kuna ongezeko la magonjwa ya kiakili miongoni mwa vijana nchini, hasa kutokana na matumizi ya dawa za kulevya, akiongeza kuwa kuna umuhimu wa wananchi kushirikiana na serikali katika vita dhidi ya dawa hizo haramu.
It is important to also note that our youths and many other people have indulged themselves in with issues of shisha, issues of drug and substance use, the pouches, electric cigars. It is very important that a reduction to this is prominent so that we do not have increased cases of mental health. And I want to reiterate and say that shisha is banned in this country. So it is even illegal for you to be smoking shisha.
Dalili za magonjwa ya kiakili ni pamoja na huzuni ya muda mrefu, Wasiwasi kupita kiasi, hisia za hofu na msongo wa mawazo. Katibu Muthoni akitoa wito kwa yeyote anayepata dalili za magonjwa hayo kutafuta huduma za matibabu, akibaini kuwa magonjwa ya kiakili yanapaswa kupewa umakini kama magonjwa mengine.
On the same, mental health is illness. It is a disease. So should you have signs and symptoms of the same, please present yourself to a qualified or a skilled human resources for health so that you are treated.
Mazoezi ya mara kwa mara, kujiepusha na utumizi wa dawa za kulevya, lishe bora na mapumziko ni moja kati ya njia zinazosaidia kuzuia magonjwa ya kiakili. Serikali na mashirika mbalimbali yakiraiwa kubuni njia zitakazosaidia kudhibiti magonjwa hayo.
Tungetaka kuomba kwamba leadership yenye iko hii nchi iache kukaa juu peke yake, iingie mashinani. Hapa ndio sauti ya mwananchi iko, na hapa ndio tutaweza kubadilisha nchi.
So tuliketi chini na kikundi cha wasichana wengine na tukaona kuna umuhimu wa kuwaleta pamoja kupitia kwa michezo kama mpira, na wakikusanyika pamoja, hiyo inakuwa ni platform ya kuja kuwaongelesha. Kuna counselors ambao wanakuja kuwapatia wosia wa maisha.
Inatusaidia miili yetu, tuko na afya, tumeona iko poa sana.
Tukicheza at least tumeweza kujuana, tuna create at least nini friendship na watu wengine, na bado tukiwa kwa game at least tuna learn.
James Mwangi, makala ya Undugu Afya.
Na tukiachana na taarifa hiyo ambayo ni ya makala yetu ya Undugu Afya na kutua katika kaunti ya Migori, ni kwamba shirika lisilo la kiserikali ya Youth for Sustainable World YSW kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Migori wameanzisha eneo la kuwawezesha vijana la Ndege Oriedo eneo la Rongo. Mkurugenzi mtendaji wa shirika hili la YSW Evelyn Samba alidokeza kuwa maeneo haya yanawapa vijana mazingira bora ya kukuza afya yao ya kiakili wanapokabiliwa na wakati mgumu maishani.
The director of YSW.
So in this launch today, our hope and belief is that because we did this work together with in partnership with the county, even beyond us here, the program that we are continuing to implement will be mainstreamed in the operations of the county. So we have become a local organization since last year, November, and it was a deliberate move for the organization because we recognize that there is a lot of benefit in being a local organization. We are able, as I said, to make our own decisions as an organization, as opposed to when we were country office of DSW. So in terms of sustainability, of course, we are a donor-funded organization. But that for us is a big thing because then, even as we go out to look for resources as an organization, we are talking to our partners and funders and saying to them, we have the legitimacy that we need to be able to execute work in a local context. For the moment, we will continue to deepen our work in Rongo because that is the kind of resources that we have. Of course, resources availing, we will be able to expand our work to other sub-counties within Migori, but also in other counties within Kenya.
Before tupate the youth friendly corner, tulikuwa na challenges. Like, most of the youths, we fear going to the hospitals. Maybe tumekuwa na hizi cases za sexual gender-based violence. Maybe a youth amekuwa violated, lakini sasa unajua ana mtu wa kumwambia, atakuja OC jioni, hiyo jioni pia madogs maybe wako wanataka kuenda. And again, pia some challenges that we face, youths normally wa wana fear. They don't, they want their things, like they want to be alone.
Na kwenye taarifa ya funga kazi na ambayo inahusiana na michezo ni kwamba waziri wa michezo Salim Mvurya amedokeza kuwa taifa la Kenya linaendelea kujiandaa kwa ajili ya michezo ya CHAN. Waziri akidokeza kuwa tayari taifa la Kenya limelipa ada inayohitajika ya shilingi bilioni 1.6 na inaendelea kukarabati viwanja muhimu vya kutumika wakati wa michezo hii. Tazama.
Kwamba hivi sasa tunaendelea kujitayarisha kwa sababu Kenya, Uganda na Tanzania tumekubaliana Safari hii tuweze kuwa wenyeji wa Africa Champions wakati wa mwezi wa Agosti. Na mimi nataka kuhakikisha Wakenya tunaendelea vizuri. Tayari tumelipa ile hosting fee ya 1.6 billion kwa ile CAF. Alafu jambo ya pili, tunajenga viwanja ya kisasa. Mheshimiwa Rais ameanzisha kiwanja ya Talanta City Stadium ambayo itakuwa na mashabiki 60,000 wataweza kuingia hapo waangalie mpira. Hiyo kiwanja kufikia Disemba mwaka huu itakuwa imekamilika. Wale walijua Kasarani, saa hii hata ukienda hapo unaweza potea, kwa sababu Kasarani tumebadilisha, tumeweka sasa canopy imekaa sawasawa, tumeweka sasa rumu zingine mpya. Wale mashabiki wanataka VAR itakuwa hapo na kila kitu ambayo unaona katika mchezo. Nyayo pia tunapandisha daraja na viwanja zingine ikiwemo kule Kakamega Bukhungu tunaendelea nayo. Pale Homa Bay sasa tunaendelea kwa sababu Homa Bay pia itakuwa wenyeji wa Madaraka Day. Lakini kama wizara tumesema lazima hiyo kiwanja pia ifike viwango ya kimataifa. Juzi nilikuwa Kitui, pia wiki mbili ijayo tutaanza kujenga huko.
Naam, niruhusu niweze kuwatambua hawa walioungana nasi kwenye upande wa Facebook. Dora Neema anasema kutoka Tharaka Nithi ako ndani kabisa, ameweza kutupata, na Kimathi kutoka upande wa Meru ameweza kutazama. Hapo ndipo natia kikomo cha taarifa zetu za Undugu Matukio. Leo hii umekuwa nami Caro Christopher na Priscilla Mwangi amekuwa kwenye upande wa lugha ya ishara. Tupatane siku ya Alhamisi kwenye taarifa za Undugu adhuhuri, na uendelee kutazama vipindi vya Undugu TV. Kwa heri.